Ninalilia Bwana kila wakati nikimwambia Bwana nisimamishe, kwa sababu kwa akili yangu, kwa ufahamu wangu sijajua chochote kuhusu huyu Yawe, lakini yeye akasema nitakupatia msaidizi, nitakupatia mwalimu yule anayeenda kukufichulia siri zangu zote. Na ndio maana saa zingine ninakuwa na confidence na ujasiri ninaponena neno la Mungu. Nimekuwa hapa nikiongea kuhusu ya kwanza, nilikuwa katika kitabu cha Yona. Yona akiwa amewacha wadhifa wake, anatoroka Mungu anapomuita, akitoka katika kazi ya Bwana. Nilipopata nafasi, Bwana akawa ananena nami kuongea kuhusu the sign of the great church, kwamba Nyali ni kanisa kuu, na a sign of a great church, Bwana akaniambia ni kanisa ambao inaomba pamoja, ni kanisa ambao iko na umoja, ni kanisa ambao inaomba wakiwa pamoja, ambao wako katika circle, the circle of unity. Niliita the limitary circle. Na nilipomwambia Bwana Jehova, ninene na watu wako nini, Bwana akaniregesha katika neno ambayo nilikuwa nayo, returning to our assignment. Nikasema, Jehova, nimeongea na watu wako haya, na Bwana hakunipa jawabu, na nikasema nitatii. Kwa hivyo Bwana bado anataka ninene na wewe, returning to your assignment. Na Bwana anaporejelea jambo kuna kitu. Bwana anaporejelea jambo zaidi ya mara mbili, kuna kitu ndani ya hiyo jambo. Returning to our assignment. Ana kitu kuhusu hiyo jambo. Ile wakati ilikuwa kanipatia mfano kuhusu Yona, vile aliita Yona anamtuma, na Bwana akanionyesha jinsi amefanya kazi kumtayarisha nabii Yona, na alipomuita akataka kumtuma Yona, aligaidi na akasema mimi siendi, na akakataa katakata, na akasema heri nikufe kushinda kuenda katika hiyo mission ambayo Jehova anataka niende. Na Bwana amenena nami wiki hii kwa ukuu kuhusu hiyo kugaidi kazi ama huduma ama mwito ambao amekuita. Niliwaambia sisi sote hapa hakuna yule amekuja kusindikiza mwenzake, hakuna yule amekuja kusindikizwa. Sote tuko katika kazi, sote tuko na assignment na Jehova ambao Bwana anataka tufanye. Kuna kazi, kuna juhudi, kuna jukumu ambao Bwana amepatia kila mmoja wetu. Hata wewe ambao unajidharau, unaona haujui chochote, kuna assignment kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Nyali Church, mko poa kurespond, kufungua kinywa chako na kusema amen. Na unaposema amen, unasema wacha na iwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana akaongea. Sitayarudia yale yenye niliongea, Wakati huo, kwa sababu ninapoyanena hayatatoka. Ilikuwa ni ya wakati huo, lakini Jehova akaniregesha pale na akanipatia kitabu cha Esther. Kitabu cha Esther. Katika kitabu cha Esther, Esther mlango wa kwanza. Sijui tusome chapter yote, mlango yote, but tutaanza katika mstari wa 8 mpaka mahali Jehova ninataka uelewe, kwa sababu hapo ndipo tutaenda kukaa sana, kwa sababu kuna kitu ambao Bwana anataka tujifundishe kuhusu hao wapendwa, huyu mfalme na malkia wake, na haiko mbali sana na ile ujumbe wa Yona. Kwa hivyo tutaenda katika kitabu cha Esther, walio na Biblia yao wakaweze kufungua. Natumania kila mmoja ana Biblia. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Esther. Deaconess Molly, ungekuwa ushaanza kusoma. Sijui tufike wapi, lakini Roho wa Mungu ni mwalimu, atanena nasi.
Tasoma kitabu cha Esther mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 8. Ahasuero, wamlete Vashti malkia mbele ya mfalme, amevaa taji ya kifalme, ili kuwaonyesha watu wa maakida uzuri wake, maana alikuwa mzuri wa uso. 12. Bali Vashti malkia alikataa kuja kwa amri ya mfalme kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Kwa hiyo mfalme akaghadhabika sana na hasira yake ikawaka ndani yake. 13. Basi mfalme akawaambia wenye hekima walio na elimu ya nyakati, maana ndivyo ilivyokuwa desturi ya mfalme kwa wote waliojua sheria na hukumu. Na karibu naye wameketi Karshena, Shethari, Admatha, Tarshishi, Meresi, Marsena na Memukani, wale maakida saba wa Uajemi na Umedi, waliouona uso wa mfalme na kuketi wa kwanza katika ufalme. Akawauliza, tumfanyie nini? Tumfanyieje Vashti malkia kwa sheria, kwa sababu hakufanya kama vile alivyoamriwa na mfalme Ahasuero kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. 16. Basi Memukani akajibu mbele ya mfalme na maakida, huyu Vashti malkia hakumkosea mfalme tu peke yake, ila na maakida wote na watu wote pia walioko katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero. 17. Kwa maana tendo hilo la malkia litajulikana na wanawake wote, hata waume zao watadharauliwa machoni pao. Itakaponenwa ya kuwa mfalme Ahasuero aliamuru Vashti malkia aletwe mbele yake, bali hakuja. 18. Hata na leo hivi mabibi wastahiki wa Uajemi na Umedi waliokwisha kuzisikia habari za tendo lake malkia wataambia hivi hivi maakida wote wa mfalme. Hivyo kutatokea dharau nyingi na ghadhabu tele.
Amen. Chawachia hapo. Baba, katika jina la Yesu tunakuinua, tunakuabudu. Asante kwa ajili ya neno lako Bwana. Ninaomba ukaweze kuinuka na ukaongee na watu wako mchana wa leo. Ninaomba isiwe kuwa hata mmoja atatoka hiyo lango jinsi alivyokuja. Bwana, tenda kile wewe peke yako ndio unaweza kutenda mchana wa leo. Nena na akili yetu, nena na ufahamu wetu, nena nasi Bwana. Tumekuja tukiwa tayari, tumekuja kutaka kusikia kutoka kwako Mungu wa majeshi. Inuka Bwana na ukaweze kutufundisha neno lako, kwa sababu neno lako ni kali kushinda upanga ukatao kuwili. Ninanyenyekea, ninarudi chini ili Jehova wewe ukaweze kuinuka na ukaweze kutenda matendo yako makuu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tunaamini, na mtu aseme Bwana Yesu asifiwe. Hey, returning to our assignment. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ambao umeisoma na unaijua, na Bwana alikuwa akinena nami akiniambia, Bwana ndiye mfalme, Bwana ndiye Bwana wa kanisa. Sisi ni malkia wa Jehova. Sisi ndiyo kama Vashti, na Mungu wetu ni mfalme wa wafalme. Na Bwana amefanya kazi nyingi kutufanya kuwa vile tulivyo. Bwana ameturembesha. Nimesikia Dr. Mole akisimama hapa akisema, wow, kanisa Nyali muko smart. Kumaanisha imegharimu Jehova kukuwa vile uko. Imegharimu Jehova kukuweka. Unaweza kusimama mbele ya watu na kutoa neno. Unaweza kusimama mbele ya watu na kuimbisha watu wa Mungu na watu wakalia mbele ya Jehova. Imekugharimu Jehova. Unaweza kusimama na kufanya ashari. Jehova amefanya kazi kubwa kwa maisha yako. Bwana.
Ilimgharimu tu mfalme Ahasuero mwaka kumtengeneza, lakini sisi wa Kristo iligharimu mfalme wetu miaka, kwa sababu anasema kabla haujaingia ndani ya tumbo ya mamako alikujua, mulikuwa na yeye mahali akikuandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuanza kukuandaa leo, na Bwana anatuita, anasema leteni, niitieni Deaconess Mole akaweze kuenda pale Mnazi Mmoja na akaweze kuinua sauti yake, akaweze kutangaza habari njema. Deaconess anasema mimi hata siendi, kuna watu wengi wanafaa kuenda. Kwani ni mimi wajua hata ndio ninaimba, ndio nina nini, ndio nina nini. Hai, mimi siendi. Na hapo sasa ndio mfalme anaghadhabika ndani yake, hasira yake inawaka juu yetu, kwa sababu tunaona tumefanya ya kutosha, tunaona sisi ndio tunafanya sana. Wale wenye wako kule nje pia wanabarikiwa tu. Kuna wakati nilifundisha hapa kuhusu Asafu. Asafu alikuwa ni mwimbaji ambao Daudi alimchagua akaongoze uimbaji. Asafu aliangalia vile watu kule nje wanabarikiwa, akaangalia vile Bwana wanainuliwa, akasema mimi hata siendi kanisani. Kwa hivyo saa zingine tunaangalia, saa zingine tunasema sisi tu, mimi tu ndio huwa ninatoa, raundi hii sitoi. Kila mwezi administrator anasimama, we want to bless our pastor. Mimi ndio kimbelembele ninatoa, hii mwezi sitoi. My friend, mfalme aliyekufanya jinsi ulivyo, alivyoweka hizo fedha katika mfuko wako, anapokuambia, anapokutaka ufanye kitu, wewe oh, anaghadhabika, hasira yake inawaka. Saa yenye anakuambia kuja, kuja uniimbie katika madhabahu yangu, unasema ina kikundi ingine pia ikuje. Mimi katika Nyali mimi ndio nimeimba hiyo mwaka yote, hata saa hii siendi. Anakutuma enda kwa upelea, unahubiri kila mwezi. Saa hii tutakuwa tukienda kuopelea, unaenda kuinua sauti yako. Hey, unasema last month mimi ndio nilihubiri, this month tena mimi sihubiri. Hata unatafuta sababu, unakosa hata kufika kwa upelea, kwa sababu unaona umetumika sana. Vashti alikataa alipoitwa na mfalme na akasema siendi. Bwana ametutuma tuende pale nje. Nilisikia baba akisema wale wanayetenda mema na ukatende sana, na wale wanayetenda maovu tenda, ingia ndani ya uovu na kichwa chako. Wacha kukuwa muovu na tena unatenda, unaongea mema. Ongea uovu tu, na kama umeamua unataka kuongea mambo mema, ongea mambo mema, ongea mambo mema juu ya wenzako. Haijalishi huyo mtu mpendwa ako vipi, wewe nena mema, kwa sababu kilicho ndani yako ndio unaweza kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wacha kuonena mema ukiwa hapa ndani, ukitoka nje unanena maovu. Ngoja nikwambie, Mungu hana watu wengine wa kutumikia, wenye anaweza kufanya wamtumikie. Mungu ana kanisa Peke yake. Ana wewe na mimi peke yake. Hana mtu mwingine pale nje yeye atainua jina la Jehova, hakuna. Kila mtu ukienda pale nje yuko na shughuli zake. Hakuna mtu anainua hata mkono wake pale nje akiabudu Bwana. Kwa hivyo Bwana anategemea tu mimi na wewe. Na wewe ule wako unayetegemea aliye kando na wewe. Hata nisipokuja leo, si huwa tunafanya ushering na Mama Flora. Wacha leo Mama Flora pia asimame kwa pengo. Najua all of this month baba, mimi ndio nimekuwa hapo katika mlango hapo. Kumbuka Bwana amegharamika. Amegharamika kukuweka kusimama na hiyo smile kwa face yako, kukuweka hapo kwenye lango. Si kila mmoja anaweza kusimama pale na kaasha watu katika nyumba ya Bwana. Mpendwa, ni utumishi. Bwana anaona na alianza kukuandaa kitambo. Kwa hivyo kubali kutumika, na kama umekubali kutumika, tumika. Wacha kukimbia kwa nafasi yako, wacha kuacha nafasi yako. Shetani ndio anatumia watu wake na anatumia watu wa Mungu. Shetani ametufunga na kamba hivi. Alimwambia Musa katika kitabu cha Kutoka, akamwambia mnaweza kuenda na msiende mbali, mwende a journey of 3 days, kwa sababu ninaweza kuwahitaji tena. Kumaanisha shetani hajatuachilia kikamilifu, bado ameshika kamba, ameshika kamba. Natamani wewe, anakuambia nenda, nenda hata ukaokoke, lakini amekushikilia. Kuna kitu amefunga, amekushikilia nayo, anakuambia nenda ukaokoke, nenda ukashiriki hata meza ya Bwana, nenda kwa kwaya, ingia kwa kwaya, imba, wacha watu wakalilie Bwana. Na jioni anakuvuta, anakuambia njoo sasa, wacha tuongee juu ya pastor, wacha tuongee juu ya ule mpendwa, uliona vile alivaa, eh? Na asubuhi ulikuwa katika madhabahu ya Mungu ukimtukuza Mungu. Wapendwa, shetani ndio mtu peke yake ambao anatumia watu wake na anakuja anatumia watu wa Mungu pia. Anakwambia shiriki hata meza ya Bwana, nenda. Take Holy Communion. Shiriki meza ya Bwana, nenda. Toa sadaka, lakini give wisely, usitoe foolishly. Omba, lakini usiombe sana. Anakwambia nenda, nenda ukafanye kazi ya Mungu. Anakwambia usiombe, keti, angalia TV yako, ingia kwa WhatsApp, ji-update, kwa sababu anajua akikuachilia ukiomba kuna kitu inaenda kutendeka. Kwa hivyo hata kuruhusu hapo mahali pa kuomba, nakwambia hapana, usiombe, hebu keti uone hii kipindi, hebu ingia kwa WhatsApp. Ni nani leo ameweka nini? Wameweka nini? Hebu angalia grupu ya men, grupu ya na ya wamama wamesema nini? Kuna mkutano. Update yourself. Shetani anatumia watu wake kule nje na anarudi anatumia watu wa Jehova. Na tumekubali shetani kututumia. Mungu hana mtu mwingine isipokuwa wewe. Hana, kwa sababu yeye ni Mungu, hawezi akatumia Ni lini hiyo? Utaniambia baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia Yesu alilia akiwa anaomba kwa sauti kuu. Na Yesu ni mwana wa Mungu. Je, wewe na mimi ni lini? Ni lini ulilia? By the way, ukiona mtu analia unamwangalia funny, unasema yeye, huyu mpendwa ndiye ana shida zote hii dunia. Hii ni kujiaibisha. Hapana, Isaya anasema we are dogs that are supposed to bark. Tunastahili kupiga kelele, tunastahili kuomba kwa sauti kuu. Inategemea vile shetani amekuhiti. Wewe ambao bado uko na ungwana, ni vile hajakugonga vizuri. Siku yenye nitakupata ukigaagaa hapa, nitakupata ukigaagaa hapa. Ngoja, inategemea vile shetani amekugonga. Nilikuambia kulikuwa na ndugu yangu mwingine alikuwa ananiambia walikuwa wanakimbizwa na mmoja wakaenda kujificha kwa msitu, na mmoja wao akaumwa na scorpion. Sasa akaanza kulia kwa nguvu. Wenzake wanamwambia nyamaza, nyamaza, itajuju, utafanya watu wajue tuko hapa. Anasema wakati ninalia ndio nasikia hiyo uchungu inarudi chini, siwezi kunyamaza, siwezi. Wale wanayemwambia nyamaze hawajaumwa na scorpion. Ndio maana mtu akiomba kwa sauti unamwangalia fani fani, kwa sababu hujui hiyo uchungu. Jamaa alikuwa anaambiwa na madugu zake, nyamaza, utafanya tujulikane tumejificha hapa. Pastor, nyamaza. Anasema hapana, siwezi kunyamaza, inauma. Akainua sauti yake akalia, na anasema anapolia kwa uchungu ndio anasikia tafadhali hiyo peni inarudi chini kidogo. Kwa hivyo haujaumwa. Wacha kuambia watu, wacha kupatia watu that look. Usiangalie hivyo kwa sababu hauko katika kiatu yenye iko ndani. Haujui kile huyo mpendwa anapitia katika jamii yake. Haujui vile shetani amempiga left, right and center. Haujajua. Wacha kumwangalia hivyo. Heri ukafunike macho yako ukapretend kwamba unaomba, lakini usimwangalie hivyo, kwa sababu hujui kile anapitia na hujui kile Jehova amemtendea. Wengine huwa wanalilia Bwana kwa ajili ya wema ya Bwana. Bwana anapowabariki, Bwana anapowatenda mema, wakifikiria ukuu wa Jehova ndani ya maisha yao, wakiinua mikono hivi. Wewe ni tangu lini uliinua mkono wako mbele ya Bwana? Oh my. Nini? Wengine wakiinua mkono wao wakitafakari wema wa Bwana na uzuri wake, unaona machozi shatiririka. Bwana mwambia Jehova, nimekutendea nini mimi? Mbona ni mimi umenitunu yawe? Wengi wanalia kwa sababu ya hiyo, wakijiangalia mahali walikuwa na wakajipiga picha mahali wako. Watu kama sisi tulikuwa si watu kama sio Jehova. My friend, hujadharauliwa wewe, na ndio maana unajiona hakuna kitu Bwana amefanya. Najua hizi manguo, kiatu nimenunua. This was my, ilikuwa salary yangu ya last month basi. Kwa hivyo niambie ati Jehova amenitendea. Ni kurauka kwangu. What can you do? Vile ninarauka na akili yangu nimetumia, na nikiingia kwa kasi na chapa kasi vilivyo. Hiyo ni roho ya kiburi ambao inastahili kupigwa teke na kuishia jehanamu ndani yako. Sisi bila Kristo, bila Kristo Sisi we are useless. We are nobody. Paul anasema mimi ni mfungwa. Mfungwa ana right gani? Mfungwa nguo yenye anavaa, hata anapotaka kwenda msalani mpaka aombe ruhusa. Wewe wajua mfungwa? Na Paul anajiita mimi ni mfungwa wa Kristo. Mfungwa mpaka aambiwe sasa ni time ya kuoga, kuosha mwili wako. Huyo ni mfungwa. Napendwa, bila Yesu sisi ambao ni wake, we are nothing. We are nothing. Shetani asikudanganye kwamba wewe ni kitu. Jiweke chini. Sisi bila uvuli wa mauti wa Bwana. Unaposoma katika kitabu cha Psalm 91, wale wanayeketi katika uvuli, tutanisomee hao watu ni wewe na mimi. Tumeketi katika uvuli wa Jehova, tunangoja tu rehema yake. Bwana atatenda nini leo? Bwana ana nini kwa ajili yetu? Tunanyenyekea chini ya mabawa. Endelea.
Soma kitabu cha Zaburi mlango wa 91. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.